Yes, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club jana katika tamasha lao la 17 kwa mara nyingine tena wameendelea kuonesha wao ni next level, wameendelea kuonesha kwamba wana experience ya kutosha na matamasha haya, lakini kama haitoshi wameendelea kuwa na mfululizo wa matokeo rafiki katika mechi zao za kirafiki za kimataifa ambazo wanacheza siku ya Simba Day. Jana walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia Kogalo kutoka nchini Kenya, moja ya timu kubwa katika kandanda ya Afrika Mashariki. Sasa kwa wakati huu jicho langu kwa kile ambacho nimekiona kwenye eneo la wachezaji wapya ambao wamesajiliwa tayari ndani ya Simba ambao jana wamecheza, wachezaji gani ambao kwangu mimi nimeona hawa ni best best best, kwa maana of course wachezaji wote ni wazuri, lakini wale ambao waliperform kwenye daraja la kusema yes, hapa Simba wamepata mtu moja kwa moja. Kuna ile wachezaji wameperform lakini maybe wanahitaji muda, lakini kuna wale ambao wameingia katika mechi yao ya kwanza jana, mechi ambayo ilikuwa wazi, wameperform kwenye wow performance, ndio ambao tunakwenda kuangalia hapa. Yes, sasa tukianza na mchezaji wa kwanza ambaye binafsi nampa asilimia kubwa kabisa ya performance, yani ameperform vizuri kabisa, ni Rushine De Reuck. Yes, mlinzi wakati wa Simba ambaye wamemtoa kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Ameonesha standard yake. Kwa nini alikuwa anacheza Mamelodi Sundowns? Kwa nini Fadlu Davids alimapproach na kwenda kuungana naye ndani ya Simba? Huyu ni mlinzi wa kati, alikuwa na performance nzuri, na kitu kikubwa ambacho nimekipenda kutoka kwake ni utulivu. Yes, namna ambavyo anakuwa na mpira, anakuwa na discipline ya hali ya juu. Unaweza kuhesabu mara ngapi kapoteza mpira pengine usipate, lakini muda mwingi alikuwa na utulivu wa hali ya juu akipata mpira, hata kipindi ambacho anafanyiwa pressing, zile pressure ambazo anapewa na washambuliaji wa Gor Mahia, alikuwa atetereki, ataiachia pasi. Hii ni modern day kind of football, individual tactical. Unapokuwa center defender, basi unatakiwa kuwa na composure, kuwa na utulivu wa hali ya juu. Ndicho ambacho alikuwa akikionyesha katika mechi ile ya dhidi ya Gor Mahia. Iko ndio sehemu kubwa zaidi ambayo nimeipenda, lakini eneo jingine ili of course nafahamu kwamba ni pengine ndo strength yake kubwa zaidi ni kufanya sliding tackling. Yes, huwaga anafanya tackling sana na asilimia kubwa ya tackling zake huwa ana win. Yes, huyo ni Rushine De Reuck. So kwangu mimi ndo mchezaji ambaye alinivutia kabisa, yes, katika mechi ile. Yani kama ananiambia nitoe kwa namba, basi yule ndo anastahili kuwa nambari 1. Nyota mwingine ambaye binafsi nimeona amecheza kwenye performance ya hali ya juu ni fullback wa kushoto Anthony Mligo. Yes, kwa nini? Tukianzia kwenye hilo eneo, hilo eneo ni eneo ambalo wana Simba au Simba imetoka kumpoteza nahodha wao Zimbwe Junior ambaye alikuwa anacheza katika hilo eneo. Sasa Simba imesajili wachezaji, lakini katika lile eneo imeonekana kusajili mchezaji wa ndani kwa maana fullback wa kushoto. Of course yupo Nabi Kamara ambaye na yeye pia katika pre-season baadhi ya mechi alikuwa akicheza kama fullback wa kushoto. Hata mazoezini pia alikuwa anacheza kama fullback wa kushoto kwa mujibu wa ripoti kutoka Misri. Nilifikiria kwamba fullback wa kushoto atakwenda kuanza Nabi Kamara, lakini kocha akaenda kumwanzisha Anthony Mligo. Anthony Mligo mara kadhaa tulikuwa tukimzungumza, hata usajili wake tulikuja hapa tulizungumza, lakini kuna kitu cha tofauti nimekiona jana, nitakwambia ni kitu gani. Katika hili eneo la fullback wa kushoto, eneo ambalo amecheza yeye Anthony Mligo, strength yake kubwa Anthony Mligo ni uwezo wa kujihami kipindi ambacho timu haina mpira, kukaba. Ana uwezo wa kukaba wa hali ya juu, hizo tackling anazifanya. Yes, mzuri kwenye kufanya clearance, lakini kwenye kurecover anaweza kurecover ili afanye clearance, maana kurecover inategemea na nishati yako. Sasa ukiangalia huyu ni beki ambaye anaonekana kuwa mwepesi sana, kwa hivyo recovery amekuwa akizifanya. Kwa namna ambavyo alicheza jana, kitu cha ziada ambacho naona kimeboreshwa zaidi kutoka kwa Fadlu Davids ni kusogea katika final third, kuingia ndani ya boksi.
alikuwa akifanya jana. Sasa wale ambao waliangalia mechi watakuwa mashahidi. Mara kadhaa Anthony Mligo alikuwa akisogea ndani ya box sometimes, lakini katika final third, ile robo tatu ya mwisho, utamkuta Anthony Mligo. Hii ni sifa ambayo ameongezewa na Fadlu Davids. Nasema hivyo kwa sababu wakati yuko na Namungo alikuwa haonekani mara kwa mara katika box ya wapinzani, lakini yuko Simba mechi yake ya kwanza ameonekana kuwa katika box ya wapinzani mara kwa mara, lakini Simba muda mwingi ilikuwa inashambulia. Kwa hivyo kwa sababu ilikuwa inashambulia, automatic fullback atakiwa kuwepo katika position yake ya msingi, anatakiwa kuwepo mbele akienda kusupport mashambulizi. Kwa hivyo alikuwa akionekana katika final third. So Anthony Mligo, hiyo ndio kitu cha ziada ambacho nimekiona kutoka kwake. So kwa hiki ambacho amekifanya kwenye ile mechi, of course ni exhibition match, lakini kama atakuwa na consistency ya kucheza vile, maana yake wana Simba kuhusu Mohamed Hussein pengine itakuwa story tu kwamba alipita kwenye timu yao, lakini Anthony Mligo atakwenda kufanya replacement katika lile eneo. Yes, kwa hiyo huyo ndio mchezaji wa pili ambaye namuona aliperform vizuri. Mwingine ambaye kaperform vizuri ni golikipa Yakub Suleiman. Yes, alichukua nafasi ya Pinpin Camara kwenye dakika ya 30 hivi ya mchezo, lakini performance ambayo alikwenda kuionyesha, ubora wa kuongea na walinzi kwenda kuwasisitiza kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya, inaonyesha dhahiri kwamba Yakub Suleiman kaja kushindana ndani ya Simba, hajaja kukaa bench kumwacha Kamara aanze. Amekuja kwenye kikosi kwa ajili ya kuja kumpa upinzani Pinpin Camara, ikiwezekana achukue nafasi ya kuanza katika lango. Kwa hiyo nimeona akiwa na performance nzuri, huyo anakuwa mchezaji wa tatu kwa performance bora zaidi. Yes, nyota mwingine ambaye kwenye mechi ya jana kwa upande wa Simba nimeona akacheza kwenye kiwango kizuri ni Nabi Kamara. Yes, Nabi Kamara. Ukiangalia huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ni kiraka, simply ni kiraka, anacheza katika position nyingi. Tulishawahi kuzungumza story yake hapa kabla hajasajiliwa mpaka aliposajiliwa tulikuja kumwangalia pia. Ametokea Club Sfaxien ya kule Tunisia, lakini amekuwa akicheza katika position nyingi. Uwezo wa kucheza kama fullback wa kushoto, uwezo wa kucheza kama fullback wa kulia, uwezo wa kucheza kama kiungo wa ulinzi, uwezo wa kucheza kama kiungo wa ushambuliaji. Jana alikuwa anaivuruga safu ya kiungo ya Gor Mahia. Jana alikuwa akizunguka katika eneo kubwa la uwanja. Kama unaangalia heat map, basi utaona eneo kubwa la uwanja alikuwa akilizunguka. Pengine kwa wachezaji wa Simba, Nabi Kamara ndo amefanya coverage ya eneo kubwa zaidi la uwanja. Alikuwa anaachia pasi, anasogea, anaenda kwenye kituo cha pili, kwa maana kituo cha ushambuliaji, atashuka huku chini. That's why ukiambiwa huyu ni nyota ambaye anacheza katika ni nyota ambaye ni versatile, ni kiraka, hauwezi kushangaa kwa kile ambacho amekionyesha kucheza katika maboksi tofauti, kucheza katika boksi ya ulinzi, kucheza katika boksi ya ushambuliaji, kupiga pasi, kukaa katika kituo kwa wakati, kufanya recovery. Yes, it was fantastic performance ambayo alionyesha jana Nabi Kamara. Nyota mwingine pia ambaye alicheza vizuri katika mchezo ilikuwa ni Jonathan Sowah. Yes, Sowah Jonathan katika mechi ya jana hakufunga, lakini alikuwa threat. Kwa threat muda mwingi Gor Mahia ni kama ilikuwa wamejua kwamba katika kikosi hiki cha Simba huyu Jonathan Sowah ni mshambuliaji wao hatari. Hakuwepo Simba Jonathan Sowah, lakini mpaka Charles Akonnor, ikumbukwe kocha wa Gor Mahia ni Mgana. Charles Akonnor ni Mgana na amefundisha hadi national team ya Ghana. Huyu Jonathan Sowah anamfahamu vizuri sana kwa sababu msimu ambao Medeama anabeba ubingwa wa ligi kuu ya Ghana, Jonathan Sowah alicheza nusu msimu, alifunga magoli 12. Akonnor alikuwepo katika ligi, anamfahamu vizuri sana Jonathan Sowah. Kwa hivyo hapana shaka aliwaandaa Gor Mahia namna ya kumkabili Jonathan Sowah, yani alikuwa anajua kabisa kwamba huyu ni mchezaji wangu kabisa ambaye namfahamu. Kwa hivyo katika maandalizi hapana shaka alikuwa amewaandaa walinzi wamzuie Jonathan Sowah. Kwa hiyo unaona kuna mazingira ambayo Sowah alikuwa akikutana nayo, anafanya mikimbio sahihi, anakimbia ndani ya boksi, runs zake zilikuwa nzuri, lakini Walikuwa wanacheza naye karibu, yani Sowah akipata mpira watu tayari wameshafika katika kituo kwa ajili ya kwenda kumpunguzia utulivu wa yeye kufanya jambo likatokea. So Charles Akono ni kama alifanikiwa katika mpango wake wa jana juu ya Jonathan Sowah na kumzuia. So Sowah hakufunga katika mechi ya jana, lakini alicheza vizuri. Nyota mwingine ni Selemani Mwalimu, yes, ambaye pia alionyesha kiwango bora. Aliingia of course hakuwa na mambo mengi sana uwanjani, alikuwa anafanya tu yale mambo ya msingi, lakini aliattempt, kuna mpira aliattempt akitokea pembeni huku, yani ungeweza kufikiria kwamba angeweza kupiga cross, lakini akaattempt kutaka kuitafuta target ilipo na golikipa akaucheza ule mpira ukaenda zake nje. Ile ni miongoni mwa matukio ya kuonesha kwamba huyu ni mshambuliaji hatari, yani kwenye ile angle, lakini akajaribu kushoot kwenye target pale, ni miongoni mwa vipimo au viashiria vya kuonesha huyu ni mshambuliaji hatari. Lakini kuna mpira mwingine alipigwa cross kutoka upande wa kulia, akaenda golikipa alikuwa na timing nzuri, akaenda kuwini ule mpira, but yeye pia Suleiman Mwalimu alikuwa anakwenda nao kwenye direction moja. Yes, hiyo ni miongoni mwa vitu vingine pia ambavyo vinakuonesha huyu ni mshambuliaji mzuri. So wamecheza nyota wengi, lakini kwa mtazamo wangu hao ndo wachezaji ambao binafsi niliona wamecheza kwenye performance nzuri zaidi. Neo Maema ilikuwa performance nzuri, na wengine kadha wa kadha, but hao ambao nimewataja ndio wachezaji ambao binafsi nimeona wamecheza kwenye performance nzuri zaidi. Yes, sasa ile ni exhibition match, ni kama mechi ya maonyesho tu wamecheza, lakini sasa hivi wanaelekea katika dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wao wa jadi kwa maana ya Young Africans. Hiyo ni mechi ambayo itakwenda kutuonesha taswira nyingine tofauti. Tunasubiri muda utakavyofika na hiyo mechi itakavyokuwa, lakini pia kwenye session hii tutarudi kuangalia hiyo mechi ni mechi ya aina gani itakuwa. And here we go.